Wananchi wilayani Liwale mkoani Lindi wameshauriwa kujiunga kwenye vikundi vya uzalishaji mali ili kujikomboa kiuchumi pamoja na kuunga mkono mpango wa serikali wa kila mkoa kuwa na viwanda 100. Ushauri huo umetolewa na katibu wa kikundi cha Nguvu Moja wilayani Liwale, Asia Kandile, alipozungumza na MCL.
Zangu wajiunge kwenye vikundi, sio korosho tu, bangwaji ya korosho tu, hata kikundi chochote kile, bustani, naona vikoba vyote hivi, manake vina yani vinakuwa na nini, yani inakuwa mwamsho wa kina mama kupata senti ndogo ndogo ya kuweza kusomesha watoto. Mmoja wapo mimi mwenyewe nilivyokuja kujiunga kikundi hiki, tulikuwa tunatoa hela mifukoni shilingi 3,000 3,000 hizi hizi, lakini tulivyoanza kupata mafanikio ya kikundi, mimi nimesomesha mimi mwenyewe nafsi yangu, mwanangu alikuwa anasoma sekondari, nimemsomesha kupitia kikundi hiki mpaka sasa hivi ninavyosema mwalimu, maanake nakula matunda. Hela niliyokuwa namsomesha sasa hivi mimi hela ile ananirudishia kwamba nakula matunda.
Esha Kigwalilo, mwenyekiti wa kikundi cha ubanguaji korosho Liwale, amesema kikundi chao wamefanikiwa kupata mashine za kubangulia korosho, lakini kinakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazokwamisha uzalishaji.
Changamoto ya kikundi hiki kwanza ni mtaji. Hatuna umeme, hatuna maji. Mtaji wetu sisi mdogo kwa sababu, na ndio maana hata wanakikundi wanaenda kuhangaika huko mashambani nini, kwa sababu hapa tuzalishi kwa wingi. Masoko yapo hapa ndani tunauza, lakini kutokana na bei iko juu sasa hivi inakuwa soko letu ni gumu kwa sababu bei imeongezeka sana. Ushauri tunaomba kwa rais wetu, sisi hapa tuna changamoto ya maji, umeme.
Katibu wa chama cha wakulima Liwale LIFA Abduli Kichoti amesema chama kimeanza mpango wa kujenga kiwanda kikubwa cha kuwakutanisha wabanguaji korosho pamoja.
Lifa katika uanzishaji wa viwanda, yani kupeleka nchi kwenye uchumi wa kati. Mpaka hivi sasa Lifa kwa kushirikiana na vikundi vya wabanguaji korosho tumeshafanya mazungumzo kwa kushirikisha afisa korosho wilaya ya Liwale kuona jinsi gani tutafikia malengo ya kuanzisha kiwanda cha kubangua korosho. Lengo la Lifa ni kuviunganisha vikundi vyote vya banguaji korosho wilayani Liwale kuwa katika eneo moja ambalo tutakuwa tunashughulika na masuala ya ubanguaji wa korosho, yani kuwa na kiwanda ambacho kitaajiri watu wengi zaidi ukilinganisha na sasa kwamba kila kikundi cha watu watano, watu sita, watu 10 kunakuwa na eneo lao. Huo ndio mkakati wa kwanza wa Lifa. Lakini pia mkakati wa pili, Lifa kwa kushirikiana na afisa korosho wilaya ya Liwale tumefanya mazungumzo ya kuona kwamba tutakapokuwa tumefikia hatua ya kupata eneo kutoka kwa mkurugenzi wa maendeleo ya wilaya kwa maana ya idara ya ardhi pale, tukiwa na eneo letu tukajenga jengo letu, afisa korosho wilaya ametuhakikishia kwamba iko kampuni ambayo inauza mashine za kisasa za kubangua korosho.